Kei Voo, we Joka eh. Joka. Hey, jamani kolezi ndugu yangu.
Ah.
Yaani kwa bahati.
Vipi jirani? Wema?
Lesi hapa na watu niende nikakamilishe, niliandika jana kwenye madaftari.
Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nataka unipime maana nataka unishone nguo. Kwa hapa kama bahati leo katoka.
Haya.
Hapa sijui tunafanyaje sasa.
Ah.
Da. Sasa hapa kwani unatoka?
Yaani hapa nakusubiri boda boda, nataka niondoke zangu sasa.
Da. Sasa hapa jirani. Ah, sasa umesikia jirani? Hapa sasa cha kufanya kama uendi mbali sana ukapoteza muda mwingi, tulikuwa tunataka yani twende ofisini pale, mimi nikakuchukua vipimo vya chap chap.
Yaani hapa ni dakika 5 tu ofisini.
Ah, mimi jirani kukukataa siwezi. Sasa nataka nichukue vipimo pale nikatwange ofisini. Wewe si jirani, wewe twende. Twende. Yaani unawahi kurudi chapu tu sababu hata jana nilikuwa nao pale na waomba. Bwana mteja wangu nampima pima nini? Anaondoka freshi.
Fundi nachelewa, yaani umeona? Boda boda dakika 2, yaani nachelewa. Kwenda natakiwa niwahi.
Basi sawa, nimekumbuka. Kuna nguo zako fulani hivi pale ofisini kitambo. Sasa zile pale zile nilikupimaga. Sasa hapa cha kufanya nikupime sasa.
Sawa, wewe ni
Ya, vipimo lazima. Unashonaje bwana?
yaani nataka hapa juu kamtindo fulani hivi sasa hivi kwa mtoto. Unabana tumbo hivi nini, nataka penseli kwanza. Pia nataka
Sio sana. Sasa sikia. Hapa kwenye shingo hapa, hebu tuanzie huku chini. Juu huku chini. Moja, mbili, unaenda moja, mbili. Na huku unajua miguu bwana inatofautiana. Kuna moja mrefu, moja mfupi. Kwa lazima vyote bwana jirani. Shingo inabidi iwe ile ya hivi, ya V. Umeona?
Afu itakuwa nzuri.
Sababu sana sana. Kuna ile ya V alafu kuna ile ya O.
Mimi nataka V, mimi ndo nataka.
Ya V eh. Ah.
Kwa hiyo ina maana hadi watu hamuwaoni. Lazima wakolea, watu wanapita hapa hamuwaoni.
Sasa hapa itakuwa
Majirani. Afu wewe baba wewe unakuwa ukiheshimu. Wewe si mtoto wa kiume unakuwa kwako.
Kwani nini jirani?
umeona sasa hapa kuna
Ah, nyewe mnajikuta wewe baba, wewe baba wewe. Tena wewe ndio jeuri, nimekuona tangu wamio. Jeuri kama nini? Eh?
yangu hapa namchukulia vipimo.
Vipi? Vipimo vipi? Kweli nyinyi kukaa mnafanya mambo ya faragha, mnafanya hadharani. Alafu wewe dada wewe, mimi sikutegemea kama utakuja kufanya mambo kama haya. Yaani jinsi wewe ulivyo sijategemea. Bora hata huyu anaonekana kidogo sio mstaarabu kwa kuwa mfupi. Wewe kweli mtu mweupe unakaa unafanya mambo ya wewe si una chumba? Wewe si una chumba? Au kibaya?
Sasa umesikia, nilikuwa nachukua vipimo nikamshonee gauni yake.
Mimi nataka nishone gauni. Kila nikirudi hapa nyumbani simkuti na mama yani.
Sasa hata simuelewi anachokiongea yeye, simuelewi mwenyewe.
Ah, gauni ndio ungekuwa unamkatikia? Mnacheza hadharani hapa, mnashikana, mnacheza hivi. Ah, hilo gauni.
Ah!
Gauni gani?
Ah!
Haya, kama gauni kwa nini mtu anakukumbatia namna hii?
Sasa nilikuwa nanitoa vipimo.
Ah!
Watu wanapita hapa mnajikuta mahaba amewakolea mwaone.
Sasa umesikia jirani?
Hayo mambo ya ajabu mnafanya hadharani.
Niacha niende kwanza, nimeacha wateja hapa.
Haya, poa.
Kwa baadaye vipimo ashachukua baadaye tutaongea.
Tabia mbovu. Yaani wewe una tabia mbovu.
Fresh.
Tutaongea vizuri jirani.
Mwanaume mzima una geto lako huko, kama baya unasema majirani tunakuazima, eh?
Haya.
Mdada mzuri kabisa unakuja unajiachia tu hadharani. Mweupe upo na kijitu cheusi kifupi.